Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, leo katika hikma Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema min asasiyati saada an tu'mina biqada'i llahi wa qadarihi wa turaddida daiman rabbi ikhtar li ma tarahu khayran li. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, min asasiyati saada an tu'mina biqada'i llahi wa qadarihi wa turaddida daiman rabbi ikhtar li ma tarahu khayran li. Na maneno haya maana yake katika msingi wa saada ya furaha katika maisha yako, basi moja katika haya muhimu sana, misingi mingi ya kujalia kufurahi, lakini moja kabisa ilikuwa muhimu, an tu'mina biqada'i llahi wa qadarihi, kuamini imani ya sahihi hasa kwamba kila kitu kinakwenda kwa namna anavyohukumu Mwenyezi Mungu na anavyokadiria mwenyewe. Na hii moja katika misingi sita, nguzo sita za imani, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yani hizi imani sita, nguzo za sita za imani, ya mwisho katika hizi zinatajwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukadiria kila kitu. Jambo lolote la kheri au la shari kikufika, basi ni kadri yake Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyoamua mambo yaende. Kwa hivyo wewe unapokuwa unaamini, na hii moja katika ghaibiyat, ilmul ghaib, kwamba moja katika hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ameshakutengezea kila kitu katika maisha yako, tokea kuumbwa kwako au kabla ya kuumbwa mpaka kuondoka duniani, kila kitu Mwenyezi Mungu ameshakuandikia. Na hii ndio inamfanya binadamu ajirakibishe katika tabia zake, katika mwenendo wake, katika maisha yake, kwa maana unajua kila kitu, hakitufiki jambo, kulna yusibana illa ma kataba Allahu lana. Iliyobakia wewe, kama tulivyosema hapa katika asasiyati saada, katika asli misingi ya furaha, antumia biqada'i llahi wa qadari, kuamini kwa anavyopitisha Mwenyezi Mungu hukumu yake, anapitisha na kila analokadiria ndio hivyo hivyo, wala hakuna kubadilishwa. Waturadida daima, na wewe una repeat na kusema kila mara unakariri, rabbi ikhtar li ma tarahu khairan li, ewe Mola nichagulie mimi lile unaliona lina khairi na mimi, ewe Mola nichagulie mimi lile unaliona lina khairi na mimi. Rabbi ikhtar li, ewe Mola wangu mlezi wangu, nichagulie mimi ma tarahu unaliona ewe Mola khairan li, likuwa khairi na zuri kwangu mimi, likuwa jema kwangu. Na hivi Mwenyezi Mungu anatuambia ud'uni, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mnachokitaka na mimi nitakupeni. Kwa hivyo qadha qadar, watu wengine wamefikiria vibaya kwamba ndo qadha na qadar ishaandikwa, kwa hivyo tawakul wanafanya, tukishatuandikia Mwenyezi Mungu tukezee. La, lazima uchukue kila jambo akhdh bil asbab, fanya jitahidi, uende njia inayotakikana, halafu litakapotokezea mwachilie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ndio qadha qadar, kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa amekadiria kila kitu, na yeye ni arhamur rahimin. Ulimwengu wote, riziki, maisha, mauti, yote katika qadar wa qadha, qadar wa qadaihi. Hivi ndivyo anavyopitisha Mwenyezi Mungu. Na hii taban imani hii imeshikamana kabisa na kuwepo kwa Allah, wujudillah. Na sio hivyo tu, na imeshikamana kwamba kujua kwamba qudratillah, kudra yake uwezo kufanya kila analotaka. Inashikamana na ilmu Allah ambayo inajua kila kitu, ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu ana elimu yake imekamilika kila kitu. Hii inashikamana na hikmatullah iliyokamilika isiyokuwa na upungufu hata tone, hikmatullah subhanahu. Na kullu sifati alkamal murtabit, imeshikamana na kila sifa za ukamilifu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waljalal, na utukufu wa adhamatillah, utukufu wake na uadhimu wake. Hii pia imeshikamana na hii. Kwa hivyo qadha wa qadar, kuamini kwamba kinachokufika kinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kilichokusudiwa kukufiki hakikukosi na kilichokusudiwa kukukose hakikufiki. Hii ndio katika qadha wa qadar ambayo Mwenyezi Mungu ameshaipanga kwa kila kiumbe, na hii ndio yenye kukamilisha imani ya mtu billahi wal iman bikulli al-aqaid, aqida yote basi iko katika mambo ya ghaibiyat, lazima uyaamini kila alichotuambia Mwenyezi Mungu. Taban an tumia bilqadr khairihi wa sharrihi, utekeleze imani hii kwa vitendo vyako. Kwa hivyo ujue kwamba hakifiki jambo ila alikuandika Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada, ameumba, ametengeneza, amekadiria, akaongoa kila kitu. Kwa hivyo kila kinachokutokezea, poa moyo, usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu hakupendi. La, wallahi, Mwenyezi Mungu arhamur rahimin, rehema zake zimepindukia kila kitu. Kwa hivyo lolote linalokufika, la si kidogo, si dogo au si kubwa, ujue katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia likufike. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka na anachagua analotaka. Ma kana lahumul khiyara, hakuna yote katika binadamu, katika kiumbe chochote ana khiari kusema hichi nataka wala hichi sitaki. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka. Ma kana lahumul khiyara, hakuna yote alikuwa na khiari, nataka hichi sitaki hichi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Mwenyezi Mungu sana na wale wanamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwa Allah wa rabbuka ya'lamu ma tukinu suduruhum wa ma yulinun, Mwenyezi Mungu anajua yote wanaoficha katika vifua vyao na wanaodhihirisha. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, naye ni Allah, hakuna astahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah, yeye wa kuhimidiwa mwanzo na mwisho. Walahu alhukm wa ilayhi turjaun, hukumu yote iko kwake na kwake yeye tutarudi, tutarejeshwa. Kwa hivyo inamfanya Muislamu kwamba kile kilichomtokezea anajua kwamba Mwenyezi Mungu amenipangia, kile alichokikosa Mwenyezi Mungu amepangia. Basi wewe sema qul allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Naam, hivyo umempa sifa zake Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mfalme, anampa mfalme anayemtaka, anamnyang'anya mfalme anayemtaka, anamtukuza anayemtaka, anayemdhalilisha anayetaka. Lakini yote haya anafanya kwa sababu katika mikono yake, katika uwezo wake Mwenyezi Mungu kheri tupu ziko, na yeye ni mweza kila jambo. Naam. Kwa hivyo unapofahamu kwamba kila kitu kinachokufika kwa kadhaa ya Mwenyezi Mungu, na katuambia tuombe, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie kila wepesi na kila la kheri, ili Mwenyezi Mungu anapenda kusikia mja wake anapoomba na anaposhikilia na anaponyenyekea, na ndipo anapokuwa anaingia katika kundi la wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun.